Nabbi ibadi anni ana alghafurur rahim. Huruma za Allah subhanahu wa ta'ala zimetangulia. Sabaqat rahmati ghadabi. Huruma ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali huruma ilikuwa pia ni sifa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Huyo ni Mtume Muhammad. Hata kuna nyakati alikuwa anasalisha, nia yake asalishe sala refu katika kisomo, anasema fayasma'u bukaa tifl, anasikia huko katika safu za akina mama Bwana Mtume mtoto analia, fayatajawaz, anapunguza sala. Ilikuwa labda asome Suratul Baqara, anasoma tu wadhuha wal-laili idha saja, lialla yuhrija umma, ili asipate kumwingiza katika misukosuko mama na mtoto wake anaelia. Huruma kwa kumsikitikia mama na mtoto hata katika sala. Na hapa ndipo tunapojifunza maimamu wetu. Kuna misikiti mingine ukienda unasimama mpaka unasikia mguu unataka kuingia ndani, imamu anakwenda tu anakwenda tu, kumbe anafanya mazoezi ya tahfidhi al-Quran katika sala. Na msikiti wake pengine uko stendi ya basi, watu wanasafiri. Ndio maana Mtume kamwambia mmoja katika masahaba, afattanun ant, unawafitinisha watu wewe. Ukisalisha kumbuka nyuma yako kuna wazee, kumbuka nyuma yako kuna wagonjwa, kumbuka nyuma yako kuna watu wana shida na haja mbalimbali. Ni wakati wa sala tu umefika, ameona asipoteze wakati, yuko safarini, aingie asali, aendelee safari yake. Wewe umo tu unakwenda tu, unawafitinisha watu. Alinihadithia bwana mmoja alikuwa anakwenda Zambia kutoka Tanzania, anavuka mipaka na basi, kafika sehemu akaona time kidogo kunyweni chai. Basi akaona hapa mimi sijasali, wacha niwahi, kuna msikiti karibu. Akaingia, imamu anakwenda anatiririka, honi anapigiwa, alivunja sala, basi itampita, kaondoka katika sala huyo. Sasa imamu aina gani huyo? Anasema katika Bani Abbas iliwahi kutokea katika wale wafalme wa Daulatul Abbasia, yuko mfalme alipewa habari, akaambiwa fulani unamjua? Hapana, simjui. Sema bwana, ni muhimu umjue. Ana nini? Anasema aliwahi kumpiga imamu. Mfalme asema imamu anapigwa, mtafuteni huyo mtu mumlete. Kakamatwa bwana, kaletwa kwa Amiri al-Mu'minin. Bwana, nimesikia ulimpiga imamu. Kwa nini ulimpiga imamu? Imamu ni mtu mkubwa. Yule bwana akataka kuingiza huku na kutoa huku kujitetea, akamwambia usiponiambia kwa nini ulimpiga imamu, nitakufanya uwe ibra kwa watu wengine, adhabu nitakayokupa. Bwana akaanza kusema, bwana, nilienda siku moja sala ya alfajiri, imamu akasalisha sala refu mpaka jua likawa linatoka. Sasa bado sisi hatujamaliza hata rakaa ya kwanza. Akimaliza akaunganisha rakaa ya pili na sura nyingine refu, jua sasa limetoka, imamu yupo tu anasalisha. Sasa that is not all, sio yote hayo. Akimaliza asalamu alaykum warahmatullah, imamu alituelekea akatuambia, jamani, mna habari, nimekuswalisheni bila ya udhu, rudieni tena sala yenu. Nikampiga imamu mie, kwanza ametupotezea wakati wetu. Unajua alisema nini huyu wali wa Bani Abbas? Asema wallahi, ningekuwepo tungempiga wote. Sivyo alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe imamu pale msikitini, kwanza wale maamuma wako lazima kwanza ufahamiane nao kwamba bwana, sisi tunapenda usalishe sala refu refu, ongeza, fatana nao, usiwe fatani. Alhamdulillah, sisi tumebahatika imamu wetu hapa, mashaallah, barakallahu fik. Lakini pia wala wakikwambia ongeza, unatakiwa uongeze. Na msikiti wa huko barabarani, msikiti ambao uko mitaani, pahala pazuri. Keep it up, unasema. Barakallahu fi. Wakati ni muhimu, na ukiwa na watu unajua kama hivi watu wamekuja, alhamdulillah, unatakiwa pia uchunge vichwa vyao. So wamekuja kusikiliza, Usiambie mambo yasiyokuwa na maana, uwaheshimu wale watu, wameacha shughuli zao, wameacha wakati wao, alafu kadirie kwamba na wao wana shughuli zao mbalimbali kama hivyo. Sasa katika sala itakuwa katika mihadhara. Ikiwa katika sala Mtume anapunguza sala kwa sababu tu kasikia mtoto analia, kuna kilichokuwa bora kuliko sala. Vipi pahala pengine usiwafikirie watu? Unatakiwa uwe mtu wa mwanzo wewe kabla mtu hajasema umfikirie. Na hii ndio Muislamu anatakiwa awe hivyo, awe anawaza, anasoma mind za watu, kwa sababu moyo wa Muislamu unakuwa unampa mtu habari. Ndio maana kuna kitu kinaitwa farasa au firasa. Anaambia Mtume, ittaqi firasata almu'min fa innahu yara binurillah, ogopeni farasa ya Muislamu. Muislamu anaona kwa nuru ya Allah. Anawezekana haoni kwa macho, anaona kwa moyo. Mu'min